Kwa kweli vyombo vya ulinzi na usalama visicheke na mtu yoyote kwenye hili la kulinda amani ya nchi. Amani ya nchi ilindwe, iwe kwa jasho, iwe kwa machozi, ikibidi hata kwa damu. Ndugu wanahabari, kumekuwa na kampeni nyingi sana zinaendeshwa mitandaoni kwa sasa. Kampeni hizo mnazifahamu, na kuna baadhi ambao wameitumia kampeni hiyo kutoa matamshi makali, ikiwa ni pamoja na kutukana, kutoa maneno ya lugha chafu za kutukana na lugha za kufedhehesha viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kampeni hizo ambazo zinaendeshwa mitandaoni, walio wengi sana ambao wanaziendesha hizo kampeni, dhumuni lao si jema, nadhani nyinyi mnajua, na imefikia hatua hata nyinyi wanahabari nadhani mnajua, msipoendana nao, yani kusapoti hizo kampeni zao, wanahabari wengi wamekuwa wakikumbana na dhihaka ya kutukanwa, kudhalilishwa, kutokana na hicho kikundi cha hao watu ambao wanaendesha hizo kampeni zenye nia ovu nyuma yao kwa ajili ya kuchafua amani iliyopo ambayo tunayo sasa. Sasa mimi nataka nizungumze kwanza na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mimi nilitaka niiombe kwanza kwamba kwa sababu hicho kikundi ambacho kinaendesha hizo kampeni za kutaka kuchafua amani ya nchi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, walio wengi wanatumia lugha chafu sana. Walio wengi wanatukana viongozi, wanadhalilisha, wanawavua nguo viongozi kwa lugha ambazo wanatumia, na baadhi yao wako nje ya nchi. Kwa hiyo kama wako nje ya nchi, kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kuwafikia kutokana na sheria za nchi nyingine ambazo wao wapo. Sasa kwa sisi ambao tupo Tanzania, ambao kwa namna moja ama nyingine tupo kwa ajili ya kupambana na hivyo vikundi, nilikuwa naiomba TCRA kwa sisi sasa ifumbe macho na izibe masikio, ili na sisi sasa tutumie lugha kali sana kwa wao ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi iliyopo, na wao wanatumia lugha hizo hizo chafu ambazo wakati mwingine kuwajibu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukitumia lugha chafu kwa mujibu wa sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania zilizopitishwa na Bunge mwaka 2015 kwa nchi yetu hapa inakuwa ni ngumu, unaweza ukachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo wakati mwingine yale mapambano, majibizano yanakuwa ni hafifu kwa sisi ambao ni wazalendo, ili kukabiliana na hivyo vikundi ambavyo baadhi yao wako nje, lakini wengine wako ndani ya nchi hii. Na tushukuru pia kwa ambao wako ndani ya nchi wanaoenda kinyume na sheria za mitandao ya kijamii wanachukuliwa hatua kali sana. Kwa hiyo niombe TCRA ituachie sasa sisi na sisi tutumie lugha kali kuwajibu wao. Ndio maana nikasema ifumbe macho na izibe masikio. Na unapojitokeza kama hivi, mwanaharakati mzalendo na sisi machifu huwa tunaamini kwenye mazingira magumu ndio kwenye mazingira ya kusimama na kusema kile unachokiamini. Sasa ukisimama hivi, wakati mwingine unakutana na dhihaka kali sana. Kuna wengine wanaweza wakauliza huyu naye ametokea wapi? Sasa watu kama hao ni wapumbavu. Watu kama hao ni wapumbavu, kwa sababu nasema sisi wengine hizi harakati hatujazianza leo, tunazo muda mrefu. Na kama nilivyowaambia wanahabari, mimi ndio mwanaharakati wa kwanza tena kwenye utawala wa Magufuli. Kulikuwa hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kujitokeza na kuendesha harakati za mitandaoni, lakini mimi nilisimama, niliendesha harakati zangu nyingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Unapojitokeza kuanzisha kampeni ambayo unataka kuitisha maandamano ya kitaifa, maandamano ya kuchafua amani, maandamano ya umwagaji wa damu, unakuwa unaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli katiba yetu inaruhusu kila mtu kutoa maoni na kueleza fikra zake, lakini wakati mwingine maoni sasa inatakiwa yaendane na wajibu. Huwezi tu ukawa umepewa maoni, unaruhusiwa kufanya jambo alafu unafanya jambo bila wajibu. Kwa hiyo kwa wao ambao wameanzisha hizo kampeni zao, inatakiwa sasa waendane na wajibu. Na mnajua tayari kuna vikundi vinahamasishana huko mitandaoni kutaka kukutana kwenye baadhi ya makanisa kwa ajili ya kuandamana. Sasa hivi mnaona nyinyi wanahabari mnajua watu wameanza kuhamasishana huko mitandaoni ili kukutana kwenye makanisa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuanzisha maandamano mazito kwenye taifa letu. Lakini mnajua amani inapotoweka kwenye nchi, watu wanaoathirika pakubwa huwa ni kina mama, watoto, wazee, wagonjwa na walemavu. Huwa wanaathirika pakubwa sana amani inapotoweka kwenye nchi. Lakini amani pia inapotoweka kwenye nchi huwa ni ngumu sana amani hiyo kuweza kuirejesha. Ni kazi sana kurejesha amani ambayo imetoweka kwenye taifa lolote lile. Na mimi ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, na pia ni muombe Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hili la kulinda amani ya nchi, kwenye hili la kulinda amani ya nchi, kwa kweli vyombo vya ulinzi na usalama visicheke na mtu yoyote kwenye hili la kulinda amani ya nchi. Amani ya nchi ilindwe, iwe kwa jasho, iwe kwa machozi, ikibidi hata kwa damu. Maana tutakuwa ni watu wajinga kama endapo tutaruhusu amani ya nchi ipotee, alafu baadaye tuanze kutafuta mashirika mbalimbali ya kimataifa, watu wa kimataifa, mataifa mbalimbali kuanza tena kutusaidia kuirejesha amani ambayo tulikuwa nayo na amani hiyo ikawa imepotea. Kwa hiyo kabla hatujafika huko, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vinailinda amani hiyo, iwe kwa jasho, iwe kwa machozi, iwe kwa damu, yani kwa namna yoyote ile. Na ndio maana sasa niko hapa mimi kuzindua kampeni hii ya harakati za mitandaoni, kampeni ya kisiasa hii yenye harakati za kimitandao kwa ajili ya kulinda amani ya taifa. Mimi ninamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hili asivunjike moyo, na ninamwambia mama, no retreat no surrender. Yani katika kulinda amani ya nchi asitazame mtu yoyote. Na ninaviambia pia vyombo vya ulinzi na usalama kiwemo jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania, vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, no retreat no surrender katika kulinda amani ya nchi. Amani ya nchi ilindwe kwa gharama yoyote ile, kwa sababu ni ngumu sana amani hiyo kuirejesha pindi amani inapokuwa imetoweka. Kwa hiyo kampeni hii ya no retreat no surrender, mimi napenda Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu wajaribu kuitumia sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeana moyo na tunawapa moyo viongozi wetu kutokurudi nyuma katika kuilinda na kusimamia amani ambayo tunayo. Nadhani tunaona baadhi ya mataifa jirani namna amani inavyotoweka. Wakati mwingine vikundi vile vya kihalifu vinatumia uvunjifu, yani kuvunja amani ili kuweza kupata njia ya kuweza kuiba mali za watu mbalimbali. Tumeshuhudia hata Kenya, nyinyi ni mashahidi. Pindi maandamano yanapotokea watu mbalimbali huwa wanaibiwa sana, maduka yanavunjwa, mali za watu zinaibiwa. Kwa hiyo hata haya maandamano ambayo yanapangwa huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanahamasishana, Wakati mwingine ni baadhi ya watu wenye nia ovu ya kutaka kwenda kufanya uhalifu. Kwa mimi ni viombe vyombo hivyo vya ulinzi na usalama visiogope. Hakuna kurudi nyuma wala hakuna kujisalimisha kwa hivyo vikundi vichache. Kwa hiyo no retreat, no surrender katika kulinda amani ya nchi, iwe kwa jasho, iwe kwa damu, iwe kwa machozi. Unajua Watanzania wengi hawajui na baadhi yao wanajua. Tuna bahati sana kwa kweli, tuna bahati sana kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan.